Kutu najua kusoma sana hapa shuleni, si ndio? Yaani hujaona sehemu yoyote ya kwenda kuandikia, umekuja kuandikia chooni. Inaonekana wewe unijui vizuri, si ndio? Wasikiliza, hapa shuleni mimi ndo nunda.
Hii ndiyo dunia, usaliti, chuki na tamaa.
Mke wangu, ujua wanafunzi wanachosha sana mashuleni huko. Yaani sisi walimu kweli ni wito kabisa, nimekubaliana na hili jambo. Eti kuna mzazi amemleta mwanafunzi shuleni anashindwa kula chakula. Ukiuliza anakula nini, anakuambia anakunywa maji tu.
Sijakuelewa.
Mimi mwenyewe ndio hivyo hivyo nilikuwa sijamuelewa. Lakini mwisho wa siku nikaja kumuelewa kwamba yule mwanafunzi anapenda sana kusoma kuliko hata kula. Kwa hiyo mzazi wake akaona kama ameona kama mwanafunzi anakosea, akaamua kumleta kwetu sisi walimu. Lakini badala ya kumpiga, tulivyogundua kwamba anajisomea ndio maana anasahau kula, tukampatia zawadi.
Sasa anawezaje kujisomea bila kula? Anaitoa wapi hiyo nguvu ya kusoma?
Na mimi ndo nilikuwa nashangaa, mwanafunzi wa ajabu sana yule.
Alafu mume wangu, kuna kitu mimi nataka nikuambie, maana kuna mambo yanaendelea hata siyaelewi. Yaani wiki yote kila nikilala naota ndoto za ajabu ajabu ajabu. Alafu ninamuota huyo ndugu yako yo Kambili Kimo kananifuata usiku. Mara kananipeleka makaburini, mara kananipeleka njia panda, sijui nikachawi aka katoto. Alafu mdogo wako ukiachana na uchawi, yaani kwenye umalaya kote kashapitiliza, akaamwaje na kwenye uchawi kabisa aje kunilogaloga.
Mke wangu, una hakika unamuota Adela?
Ndio huyo, kumbe nani? Mbona kabla yeye nilikuwa sioti vitu vya ajabu ajabu humu ndani?
Sasa mimi nitakuomba kitu kimoja kuhusu kuthibitisha uchawi mpaka na wewe uwe mchawi. Na sisi huwa tuamini uchawi. Ujue mke wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Wanasema lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Nikiwa kama kakake na Adela napata hizi taarifa, inatakiwa mapema nianze kudhibiti iwezekanavyo. Sasa nikuombe kitu kimoja, hakikisha utakapomkuta Adela na mwanaume unipigie simu ili nikiwafuma niweze kumrudisha nyumbani kwao. Sawa?
Kwa hilo tu limeisha. Maana yule mtoto hawezi kupitisha siku bila kuniletea vijana ume vyake humu ndani.
Okay, sawa, tuachane na hayo. Vipi kuhusu ombi langu la jana?
Sasa mimi naanzaje kukatalia?
Maana sio kawaida yako kunikatalia. Nishangaa jana juzi tunalala wazungu wanne, nikajiuliza ina maana huyu mwanamke imekuwaje kuwaje? Wakati hizi siku za mwanzo ulikuwa kila muda unataka, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unaendelea kunilaza wazungu wanne.
Amna, ni mambo tu ya kike. Hata usijali, leo nipo sawa.
Kwa hiyo kama leo uko tayari, basi twenzao chumbani tukacheze michezo yetu.
Mambo?
Poa.
Mzima eh? Ah, samahani kwa kukusimamisha. Mimi kwa majina naitwa Lado, japo mimi nimekujua hapo kitambo, lakini nilikuwa naomba muda wako tafadhali nisikilize.
Sawa, nakusikiliza.
Unajua nini Adela? Hakika wewe ni mwanamke mzuri sana. Toka ulivyokuja pale shuleni nilitakiwa kuvutiwa na wewe kabisa. Adela, hakika wewe ni mwanamke mzuri sana.
Hivi Lado, wewe ni mwanafunzi au ni mtu tu wa mtaani? Na kama wewe ni mwanafunzi na una kitengo chako pale shuleni, mwanafunzi gani ambaye anaweza akawa na mahusiano? Ni sheria gani inayoruhusu hivyo?
Adela, mbona nafikiria mbali? Kuna nafikiri kwamba ni wanafunzi wote wana mahusiano? Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi pale shuleni na kitengo kikubwa sana ambacho hukijui. Na endapo ukinipenda utafurahi sana kwenye maisha yako.
Samahani sana Lado, siwezi nikaa kwenye mahusiano na wewe. Mimi bado mwanafunzi.
Kwa nini haiwezekani? Kwani wewe hupendi kuenjoy maisha? Au unaniona hivi labda unafikiri mimi ni mtu wa kawaida? Laiti angelijua mimi ni nani, wala asingeweza kuzungumza chochote hapa. Ila huu ndo mwanzo, lazima nitampata tu.
Kijana amekata tamaa kwa penzi, aliahidiwa mbingu kapewa jehanamu.
Chika, ndio wewe mpenzi wangu?
Kalunde. Kwani huku mjini umekuja kufanya nini? Ni kweli hatujaonana muda mrefu, lakini huku umekuja kufanya nini?
Miaka mingi nimekupoteza mpenzi wangu. Nimeamua kukufuata, lakini mbona umekuwa hivi?
Sasa sikiliza Kalunde, mimi nikwambie ukweli. Hivi wiki iliyokuwa inakuja hiyo nilikuwa nakufuata kijijini. Sasa ungenipigia tu simu ingetosha kuliko kuja wewe huku mjini. Wewe ni kama kuja huku mjini ni kupoteza nauli pia na kupoteza muda. Mimi hapa naishi kwa anko wangu. Kwa hiyo mimi ngoja kwanza niwahi, kwa sababu anko waga anakuwa mkali sana nikichelewa. Sasa huku mjini umefikia kwa nani?
Umesema unaishi kwa anko. Bwana, hata mimi naishi kwa anko. Chika, mimi na wewe tuliwekeana ahadi. Nimeona muda unaenda na siku zinaenda, ndio maana nimeamua kukufuata.
Mpenzi wangu Kalunde, ni kweli muda mrefu umepita tujaonana tangia tumemaliza darasa la 7. Mimi namshukuru anko wangu alinileta mjini kwa ajili ya kuendeleza elimu yangu. Lakini simaanishi kwamba nilikuwa nimekusahau, sikukusahau. Lakini vipi, usingenipigia simu tu ingetosha kuliko kuja wewe mjini huku. Mimi bwana, huku mjini naishi kwa anko wangu, na muda huu huenda wananitafuta. Kwa hiyo ngoja niwahi.
Ah, Chika, kwani una haraka gani? Hatujapiga hata stori.
Lakini mimi nafikiri tungepeana mawasiliano ndio itakuwa good, itakuwa vizuri.
Chika, namba yako mimi ninayo. Nitakubipu tuwasiliane na tuongee vizuri.
Kalunde, Kalunde baby.
Ni jinsi gani ambavyo unanipenda. Yaani namba yangu yatoka kipindi kile bado hujafutaga. Oh my God. Una kitu, utafika mbali. Basi sawa, ngoja mimi niende.
Mbona simuelewi?
Madam, mimi ndio nilikupigia simu.
Yaani mimi nimetoka zangu nyumbani wangu, sijajiandaa vizuri, kumbe ni wewe ndio ulioniita.
Ya, madam, nimekupigia simu kwa sababu unajua mazingira ya nyumbani pale yamebana sana. Na isitoshe nahofia mume wako angenikuta ingekuwa shida. Ndio maana nimekupigia simu tukutane maeneo haya.
Haya, ongea na kusikiliza.
Nimekuita maeneo haya nikwambie jambo. Kwa kweli madam, nime fall in love kutoka kwako.
Hivi wewe ni mwenda wazimu eh? Yaani mimi nikiwa na hamu zangu tu ndio nilikuwa nakutamani. Ila sio kwamba eti ndio upo kwenye moyo wangu. Yaani hilo swala sahau. Sijui umenielewa?
Madam. Kwa hiyo nataka kuniambia kipindi chote ile ulikuwa unanilaghai pale, ulikuwa unanidanganya, sio?
Sina hata cha kukwambia, ila tu nikwambie pole.
Acha utani bwana. Kuna kakichaka kale pale. Kama vipi tumalizane tu. Kule nyumbani hakufai hata kidogo.
Uliniahidi sitolia tena, oh, no. Lakini leo machozi hayakai.
Unasemaje wewe? Hivyo unavyoona mimi kupelekwa vichakani kweli? Hmm? Unanichekesha.
Sikuamini, nilikuamini kwa moyo wangu wote,
Kwa hiyo madam, umeshanibadilikia tayari.
nikakupa mapenzi bila hofu yoyote.
La. Nimeamini. Kweli wanawake ni kama kinyonga. Upendo wote uliokuwa unanionyeshia pale, kumbe haunipendi. Laiti ningelifahamu hili, ningejua ningeichapa pale pale tu. Ila najua tu ukweli utakukamata na utanihitaji tena. Wewe umeniambia uhitaji chochote au?
Kukutania kidogo tu unaondoka. Nisikilize. Kama kweli unanihitaji, mimi naomba twende guest, nitalipia kila kitu.
Hii nafasi siwezi kuikataa. Maana wewe kigegoo kama nini yani.
Sikuamini, lakini sasa najua mapenzi bila uaminifu hayadumu.
Dada, samahani.
Umenisimamisha dogo vipi? Samahani sana mdogo wangu.
Naomba unisaidie chakula, nina njaa. Hapo unaponiona na siku kama 3 sijapata chakula chochote. Naomba unisaidie.
Hey, hey. Wewe dada kiboko. Leo tena unaniita dogo sasa. Wewe si ndio ulikuja nyumbani ukaja kuomba chakula ukajifanya maskini wa kutupwa. Leo hii unaniona hapa unaniita mimi dogo.
Wewe mtoto utakuwa una wazimu. Itakuwa unavuta bangi. Kama sio bangi, basi una matatizo ya akili. Mimi sijawahi kuja kwenu. Usipende kufananisha watu usiowajua. Kakae vizuri na akili yako, utafakari. Pengine sio mimi, ni mtu mwingine.
Haya mwenzangu, mimi navuta bangi. Lakini wewe mwenzangu hapo umependeza vizuri, sasa hivi unaonekana mtu. Ikifika jioni kwenye majumba ya watu kuomba chakula kujitilisha huruma. Haya,
nikutakia wakati mwema.
Kusoma sana hapa shuleni, si ndio? Yaani hujaona sehemu yoyote ya kwenda kuandikia, umekuja kuandikia chooni. Inaonekana wewe unijui vizuri, si ndio? Wasikiliza, hapa shuleni mimi ndo nunda. Kitambo. Na kwa nini umevaa uniform ambazo haziendani na shule yetu? Unioni mimi? Niangalie juu mpaka chini. Nimevaa kama wewe?
Hivi nikuulize swali. Wewe ni nani katika hii shule? Ni kiongozi, mwalimu au ni mwanafunzi mwenzangu? Na kama wewe ni mwanafunzi mwenzangu, unapata wapi ujasiri wa kuniuliza maswali yote hayo? Na inakuwaje unazungumzia kuhusu mimi kuvaa hizi uniform hali ya kuwa walimu wenyewe wameniruhusu kuendelea?
Inaonekana wewe unijui. Sikiliza, nenda huku kawaulize wafala wenzio wakwambie mimi ni nani hapa shuleni. Oya mzee, nitakubadilikia dakika mbili sio nyingi. Aflete daftari. Lete na peni hiyo. Lete peni hiyo. Sikiliza, siku nyingine ukirudi hapa shule, njoo na sare zinazoendana na za kwetu. Sawa sawa? Tembea. Tembea. Kwanza na haya nshana nini?
Lakini nyuma yangu ulikuwa unacheka, mapenzi yangu yakageuka maumivu tele. Rafiki akawa adui kimya kimya, tabasamu lake likaficha sumu moyoni. Hii dunia haina huruma wala haya, leo anakuinua, kesho anakuangusha chini. Saliti umekuwa.